Baadaye madonda ya tumbo yamejaa, yako kibao. Kaja kichwa nakatumia miwani, kaja hivi, kwa hiyo kaya naitana magonjwa taratibu, nikawa kastoka magonjwa. Lakini leo hii nimeweza kufufuliwa ili na mimi nije nikishuhudie leo kwamba hata kwako inawezekana. Hata kwako mtu wa Kiwira inawezekana. Usije ukasema si wa Kiwira wote, yani asilimia kubwa wote tuliokusanyika hapa, hata kwako inawezekana sana. Kwa sababu kama mimi niliweza kusaidika kwenye hali mbaya ya kiwango kile, hakuna kitu kinachotesa mtu kama kifafa. Kifafa watu wengi hukata tamaa kwamba haweza kupona. Haiwezekani kabisa. Unakuta ni kastori tu kabisa, nimepona kifafa, unajiuliza aliponaje pona hivi, ikoje ikoje? Unaona kabisa yule aliyetufufua sisi, yaani yule aliyetusaidia sisi ametaka na wewe tuje tukushuhudie hivi tulivyosaidika sisi. Biblia inasema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zenu zetu. Yaani tulikuwa tumekufa kwa sababu ya vile tunavyokosea kosea ovyo. Kwa sababu maiti yenyewe haijitambuagi kwamba hapa nakosea ama napatia, yenyewe ipo ipo tu haielewi. Kwa hiyo tumekuja sisi ili tuamshe fikra zetu zilizokuwa zimekufa, zimelala kabisa, hazielewi. Na zilikuwa hazielewi watu wa Mungu, kulingana na maisha tuliyoyapitia, hauelewi. Unaomba unga ni toka mtu wa kwanza mpaka wa mwisho. Yaani huyo alikuwa ni zaidi ya mfu huyo. Kama watu wako 30, mtu anaomba wa kwanza mpaka kufikia wa 30 kamwezi kameisha. Anarudi tena kwenda kuomba unga. Lakini leo hii tumekuja, tumefufuliwa, ana uwezo wa kuweza kufanya chochote kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunaamini sana kabisa vile tulivyosaidika sisi, nasi tuweza kuwashika mkono watu wengine wakaweza kusaidika. Haleluya! Yale tuliyosaidika, hatuwezi tukakaa kimya tusiwaambie watu. Kiwango kidogo kile tulichosamehewa. Kwa sababu kwa nini mengine hatujitambui? Ni kwa sababu kuna kiwango kidogo tu tumesamehewa. Tumesamehewa kipande kidogo tu. Lakini tungesamehewa kipande kikubwa. Na nikafikiria sana nikasema kumbe hata marehemu kumwamsha ni kazi ndogo. Ila ni kwa nini? Ni kwa sababu yule amekufa mara mbili yake. Yaani sisi tulikufa kwa sababu ya makosa yetu. Lakini marehemu yeye amekufa mara mbili yake. Amekufa na makosa afa amekufa laivi. Amekufa automatically kabisa, amekufa, alafu amekufa na makosa yake. Alafu sisi hapa tupo tumekufa kwa sababu ya makosa yetu, ingawa kazi sawa sawa. Kama ni kifafa hiki ambacho Mungu aliweza kunirehemu mimi akaniponya. Kwa sababu kupona magonjwa ni kusamehewa. Kupona magonjwa ni kusamehewa. Anasema katika Zaburi 103 mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo kile tulichobaki Haujawa sawa sawa. Usije ukasema niliombewa sana toba mimi kabisa kabisa niliombewa, lakini mbona siponi? Bado msamaha wa Mungu unakwenda taratibu. Kwa sababu Mungu akitusamehe moja kwa moja kwamba wewe mtu wa Kiwira nimeshakuponya, au mtu ambaye nimeshakuponya, akikusamehe hivyo utaleta kiburi. Lakini kwa nini anatusamehe taratibu? Ili maisha ya Kristo ajengeke ndani yetu, yawe imara, tusimwache kirahisi. Kwa sababu mwanadamu ni rahisi kumsahau Mungu haraka kabisa, ni rahisi kumsahau Mungu. Sisi sote hapa ni uhakika kabisa tulikuwa na magonjwa ambayo tulitubu kwa machozi na makamasi. Tukasema Mungu, yaani mimi nikipona hapa sitamfikiri mtu vibaya. Unakuta kabisa umepona, alafu wazo la kufikiri vibaya linakuja. Na ndio maana Mungu anachelewesha vitu kadha wa kadha kutusaidia. Endea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu. Yaani tuko nafuata desturi za ulimwengu. Wakipanga mikuti sijui nini na huko Wanyakyusa ni watu wakipanga nini? Abakipanga matie sijui tukantuka sijui. Unakuta hujui kama kweli ana makosa, ana makosa. Unaanza kudaka makosa ambayo yaani makosa dhambi ambazo zilikuwa sio zako uzichukue wewe kwa sababu mmeshapanga jumuiya yote. Basi unaanza kuchukua na yale na wewe ya kwako, misalaba sio ya kwako. Unaanza kuungana kwenda kumsuta labda mtu ambaye hajafanya chochote, hajafanya kosa. Ni kweli hana uwezo labda wa kufanya hicho kitu, lakini kwa nini uende ukamsute? Hana uwezo wa kufanya hicho. Kwa nini wewe usimpe akili ya kumsaidia? Ukitaka hela ya kuja kupata labda kutoa msibani, hebu jitahidi ufanye kazi hii na hii ili upate hiyo fedha. Msaidie. Wewe si unatoa? Wewe unaitoa wapi? Si unafanya kazi? Mshike mkono na mwenzie naye afanye kazi ili atoe ile fedha. Lakini unakuta moja kwa moja atakoma, tutamkalisha, tutamshutumu, tutaongea hivi, wakati sivyo. Anasema kwamba kwa sababu ya kawaida ya ulimwengu huu tulivyoendea, tulivyofuata kawaida za vile wanadamu wanavyokwenda. Kumbe si makosa yako tu, ukishafuata na ulimwengu vile wanavyokwenda. Ndio maana baba amesema asubuhi kwamba kadri tunavyosikia sana.